Bila shaka uko poa na mzima wa afya, unaendelea na mambo yako mawili matatu yanayoendelea huku tukiwa tunaingia kwenye mwaka mwingine. Majaliwa hayo sio rahisi, walikuwa wengi sana wanatamani kusogea hapo au kufika hapo, lakini imekuwa sio. Kila kitu ni fate, huwezi kushindana na hatma. Nadhani hatma imetutenganisha na wenzetu wengi sana ambao walitamani kuwa kama sisi kwenye wakati kama huu. Hakuna mwenye ujanja na hili. Haya ni maamuzi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwa nani atakwenda wapi mpaka wapi. Watoto wanazaliwa wadogo kabisa wakiwa wachanga na wanafariki wakiwa hospitali, lakini tunaona Jimmy Carter anafariki akiwa na umri wa miaka 100, karne nzima ameishi duniani. Hayo ni majaliwa ya Mungu mwenyewe alivyopanga kuwa itokee nini. Swala la msiba, swala la kifo ni uamuzi wake mwenyewe. Yes, nawatakia mwaka mpya mwema kabisa popote mlipo, na nawashukuru kwa hatua zenu za kuendelea kuwa nami. Ya inshallah mwaka huu wa 2025 tutafanya mabadiliko makubwa sana kwenye hii channel yetu, na tutakuja kivingine kabisa kwa maboresho makubwa ambayo tunayatarajia yatakuja katika mwaka huu, na tutafanya kazi zetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Mtapata ladha na mchanganyiko wa watu tofauti, si kama mimi mmenizoea kila siku, lakini tutasikiliza na wengine wengi wenye mawazo yao na mitazamo yao kwenye masuala mengi hasa yanahusu kimataifa. Tumejikita kimataifa kwa sababu masuala ya ndani yanazungumzwa na wengi. Kwa hiyo wapo wengi wanajadili masuala ya ndani, lakini wacha tujadili haya masuala ya nje kwa pamoja na watu wenye mitazamo tofauti. Nimekuja kuzungumza na wewe kuhusu mambo yanayoendelea ulimwenguni hivi sasa, na mimi nabaki Syria kwa sababu matatizo ya Syria bado yameendelea kuwepo. Kuna swala moja linaendelea Syria, nadhani kama kawaida kuwa kuna vyombo vya habari vimechagua kuripoti vile vinavyoripoti, lakini kuna taarifa huwezi kuzisikia kabisa kwa sababu ziko kwenye uratibu wa hali ya juu sana ya washirika wa magharibi ambao wanahakikisha hili huwezi ukalijua, hili huwezi ukaliona, wala hili haliwezi likakufikia. Wakati serikali ya Syria inahangaika na kuwaza kuhusu kuunganisha vikundi vyenye silaha, hasa kuvipokonya silaha ili viweze kuweka utulivu ndani ya Syria, huwezi kuamini kuwa Marekani anapitisha malori na malori ya silaha kuingiza Syria kufika kwenye vikosi vyake vilivyo pale. Lakini unafahamu vikosi vya Marekani pia silaha zinapopelekwa zinapelekwa kwenye vikundi anavyoviunga mkono kujidhatiti kwa hali ya juu. Ahmed El Sharaa alivyokuwa akiongea na Al Arabiya alikuwa anazungumza kuhusu uwezekano wa vikundi kama SDF kuunganishwa katika serikali ya Syria. Kwa hiyo ni vikundi ambavyo unawaza kuwa vitaweka silaha chini. Kuweka silaha chini maana yake kuwa vitajiunga na serikali na havitokuwa tishio tena kwa watu wa Syria. Lakini wakati Sharaa anazungumza hayo, kuna malori 210 yamevuka kutoka Iraq yakiwa yamesheheni silaha kuingia katika ardhi ya Syria. Wakati huo unafahamu kuwa ni wiki jana tu Marekani ilitujulisha kuwa imeongeza uwepo wa askari wake ndani ya ardhi ya Syria mpaka kufikia 2,000 kutoka wale 900 wa awali. Maanake kuna ongezeko la askari karibu 1,100 katika ardhi ya Syria. Marekani alivyoingia pale mwaka 2017 alisema anakwenda kupambana na makundi yenye silaha hasa yakiwepo IS. Lakini tulichokiona kuwa alikwenda kufadhili kundi la SDF na likaenda kuteka maeneo mengi makubwa kule upande wa mashariki, hasa maeneo yenye utajiri mkubwa wa mafuta yakawa chini ya udhibiti wa SDF ambayo inaungwa mkono na Marekani kwa kiwango kikubwa. SVR, shirika la kijasusi la nje la Urusi, lilifichua kuwa Marekani anataka kuwatumia washirika wake wa IS kushambulia kambi zilizopo za Urusi ndani ya ardhi ya Syria ili wasemekane kama wameshambulia wao, lakini anasema huu ni mpango unaoratibiwa kati ya Marekani na Uingereza. Watawatumia IS kushambulia kambi, na inasemekana kuwa baadhi ya maafisa wa CIA na MI6 ya Uingereza tayari wamekwisha kutana na wakuu, makamanda wakuu wa IS na kuwapa maelekezo kuwa wanatakiwa washambulie kambi za Urusi. Kambi za Urusi zilizopo Syria mpaka sasa ni kambi ya Tartus ambayo ipo kule kwenye bahari ya Mediterranean, Kambi ya wanamaji hiyo, lakini kuna kambi ya Hmeimim ambayo ni kambi ya anga na yenyewe ipo. Lengo hili ni kuwafurusha wanajeshi wa Urusi waliobaki kwenye ardhi ya Syria ili Marekani aweze kutimiza malengo yake ya kufanya kile kitu ambacho wanasema kuwa kuondoa utulivu kabisa ndani ya Syria, kwa sababu utulivu wa ndani ya Syria hauna malengo mazuri kwao, hauwavutii kwao, wala hauna maana kwao, kati ya Uingereza na Marekani na washirika wengine. Nimekuwa nikilizungumza hili mara nyingi sana kuwa utulivu wowote kwenye ardhi ya Syria hauvutii sana hawa wakubwa unaowaona, hauwavutii kwa sababu mfano ukiangalia hata tathmini ya mwaka huu ambayo tumeona hao wakubwa wakipiga kelele sana kuhusu utulivu, wakipeleka maazimio kwenye Baraza la Usalama, usitishaji wa vita na masuala kama hayo, lakini huwezi kuamini tathmini ya mwaka 2023 2024, kuanzia 2022 2023 2024 ya usambazaji wa silaha mkubwa duniani. Yani nchi zilizofanya vizuri kabisa kuuza silaha duniani ni hizi nchi kubwa ambazo hivi sasa tunaziamini sisi kuwa wao ndio watasimamia demokrasia, wao ndio wanaondoa, wao ndio wanaweka utulivu na wao ndio wanatakiwa wafanye hilo. Lakini kiuhalisia wamekuwa wamevunja rekodi. Nusu ya silaha, nusu ya biashara yote ya silaha duniani imefanywa na Marekani, nusu ya silaha zote, kwa sababu soko la silaha kwa mwaka tu uliokwisha limegota zaidi ya bilioni 300 na bilioni 300 karibu na 60 na sasa dola. Ni fedha nyingi sana ambazo Marekani ameziingiza hizo. Yani hizo ni za Marekani aliingiza, lakini soko zima linaonyesha karibu bilioni 500 na kitu zimefanya kazi, yani zimeuzwa silaha duniani katika kipindi hiki. Na hata nchi ndogo ambazo kuna wakati ulikuwa huamini kama zipo, Uturuki ameuza sana silaha katika kipindi hiki, lakini washirika wa Marekani kama nchi kama Imarati pia zimeuza sana silaha katika kipindi hiki, na ndio kipindi ambacho Imarati anashutumiwa kwa kusafirisha silaha kwa wingi kupeleka kule Sudani kwa washirika wale wa Rapid Supporting Force RSF, washirika wake wengine hao wamekuwa akiwasaidia kwa silaha kwenda huko. Sasa wakati Syria inahangaika kuhakikisha inaleta utulivu, kwa wakati Syria inahangaika na washirika wengine duniani wakiwaza kwenda kuijenga Syria, behind the scene kuna vitu vimejificha vingi sana ambavyo kuwa haviwezekani, kuwa hilo haliwezi likatokea kwa sababu kuna watu hawataki hivyo vitu vitokee. Ndio maana nakwambia shirika la kijasusi la Urusi lenyewe limegundua kabisa kuwa kuna mashambulizi yanaandaliwa kwa upande wao, na hilo shirika limesema, shirika la SVR linasema kuwa Marekani anawatumia ISIS kama chambo kwa ajili ya uwepo wake pale, lakini mara zote shirika hilo lilivyofanya uchunguzi wake linasema kuwa Marekani huwa anawapa taarifa IS, makundi ya IS anawapa taarifa kabla hajafanya mashambulizi. Yani kabla hajafanya mashambulizi huwa anawapa taarifa kabisa kuwa tunakuja kushambulia ili kuepusha madhara na mauaji. Kwa hiyo hata taarifa ya vifo vya makamanda wa IS anasema hili shirika linasema ni za uongo, sio kweli, kwa sababu IS ni shirika ambalo liko chini ya ufadhili wa Marekani, Uingereza na Israel. Kwa hiyo wamekuwa wakilitumia hivyo. Hata wewe kwa akili yako nitafutie siku au wapi wakati gani ulisikia kuwa IS wameshambulia maslahi ya Marekani, Israeli au Uingereza? Popote popote uliposikia, huwezi kusikia kwa vyote. Nje ya hapo unaona kuwa tayari tena eti naye Ufaransa amekwenda kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Syria hivi jana na leo, kwa kile anachosema kuwa na yeye anakwenda kushambulia IS. Unaamini kweli kuna kitu kinaitwa IS ambao ndio kinawashughulisha kukaa kwenye hiyo ardhi, na yeye tayari anakwenda kutafuta eneo lake, tayari wameshaambizana huku kuna shamba la bibi, kwa hiyo njoo ukate kieneo chako na wewe hapa uanze kufyonza asali. Hicho ndio kinachopelekea cha kulazimisha kuwa utasikia naye kaingiza vikosi. Ukimuuliza kwa nini, niliombwa kwa ajili ya kuingiza vikosi kwa ajili ya kwenda kupambana na IS. IS imekuwa ni sababu ya uhalali wa haya madola ya magharibi kuendelea kukalia baadhi ya nchi ikiwemo Iraq. Niliwahi kuambia kuhusu Iraq, baada ya Iraq kulazimisha kuwa IS Marekani aondoe vikosi vyake na akawa amepunguza vikosi, baada ya mazungumzo kuwa yanaelekea kuzuri kwa Marekani sasa ataondoka kwenye ardhi ya Iraki, Marekani alienda akawafungulia wale anaoita wapiganaji wa IS ambao walikuwa wanashikiliwa kwenye baadhi ya kambi ambazo zinamilikiwa na Marekani kule Iraq, akawachia maelfu ya wafungwa ambao walikuwa wamewashikilia wakarudi mtaani. Walivyorudi mtaani, Marekani akaagiza jeshi lake kuwasaka IS, yani wale aliowafungulia wakaingia mtaani, alafu akaagiza kuwa tuanze kuwasaka IS. Jamani, Kila la heri nawatakia kusherehekea mwaka mpya kwa salama na amani. Chungeni watoto na nyinyi mjiangalie. Kila la heri. Happy New Year.